Cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi na kuishi kwenye nyumba.
Ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Channel 10 na kukaribisha katika kipindi cha Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF. Bado tunaendelea kutazama mkoa wa Singida. Tumeona jinsi walengwa katika wilaya za Itigi na Manyoni katika vipindi ambavyo vilipita. Tuliweza kushuhudia jinsi ambavyo wamejiimarisha katika uchumi wa kaya zao kwa kujishughulisha na biashara ndogo ndogo, kilimo na ufugaji. Walengwa hao wamefanikiwa kushiriki katika miradi ya ajira za muda na kufanikiwa ama kuimarisha au kuanzisha miundombinu mipya kama barabara na kadhalika. Leo mtazamaji wa Channel 10, katika kipindi hiki cha TASAF tutatembelea wilaya ya Ikungi. Katika wilaya hii ya Ikungi ni moja ya halmashauri zinazotekeleza mpango wa kunusuru kaya za walengwa. Katika eneo hili la utekelezaji wa shughuli za TASAF tutaona na kushuhudia shuhuda mbalimbali kutoka kwa wanufaika wa mfuko huu, ikiwemo kufanya biashara ndogo ndogo kama vile kilimo pamoja na ufugaji. Halikadhalika, wanufaika katika halmashauri hii ni wabunifu, wameweza kuanzisha biashara tofauti na hatimaye kufikia hatua kubwa ya maendeleo katika kaya zao. Na bila kupoteza muda mtazamaji, tuanze kwa kumwangalia Bi Martha Lakati. Huyu anatoka katika kijiji cha Kipumbwiko. Yeye anatujuza jinsi ambavyo alifanikiwa kuanzisha biashara ya genge na kuweza kujiimarisha kwa kipato katika kaya yake. Na hapa Bi Martha anatujuza zaidi.
Kibanda hichi jinsi mpaka kifikie jinsi kilivyo sasa. Nilianza kuuza nyanya. Nilipopewa TASAF nikachukua 10,000 nikanunua vindoo viwili vya nyanya, alafu nikaviuza, ambavyo kila kindoo kilitoa fungu 26, ambaye thamani yake itakuwa kila kindoo kimetoa shilingi 8,000 ambaye ni shilingi 16. Nikarudia tena hivyo hivyo, na huku ni 10,000 nyingine nikanunua vifaranga vya kuku, na vikaendelea kukua na kutaga pia kuku, nikaendelea kuuza kuku. Nikaanza kuchoma na mandazi, nikachoma mandazi, nikayachoma yale naye pia yalinisaidia. Nikiona siku hiyo nimechoka kutembea, nachoma mandazi nauza, maana mandazi nauzaga asubuhi, alafu mchana niko nyumbani. Alafu nikaendelea hivyo mwaka jana, mwaka juzi 2021 nikafungua hiki kibanda, na nilikifungua mwezi wa 12, tarehe ndio nimesahau. Na ndio mwaka jana nilikuwa nakiendesha na mpaka sasa hivi jinsi kilivyo. Na sasa hivi kina thamani ya shilingi 300,000, ambaye sasa hivi hizo bidhaa iliyobaki ni nusu ya, ni yani karibu tuseme ni nusu ya ile niliyoiuza. Nilikuwa nategemea leo hii nikaongeze katoni za juisi, maana naendaga kuchukua katoni za juisi, nikishamaliza hiyo biashara naenda kuongeza hivyo hivyo, na ndio kikanifikisha mahali hapa. Kwa hiyo mimi nasema TASAF imeniinua. Nafikiri hata wanakijiji wengine wanajua. Wanajua kabisa. Nikimwangalia huyu fundi anaweza akawaeleza ule ukweli kabisa. Kwa hiyo mimi hii TASAF imeniinua kwa namna hiyo.
Bi Martha alianzia wapi mpaka kufikia hatua hii?
Maisha yangu kabla ya TASAF nilikuwa nafanya vibarua kwa watu. Nina kumbukumbu mwaka mmoja nililima nyumbani kwangu siku 3 mpaka mwaka ukapita. Ninalima vibarua kwa watu, watoto wangu waliishi kwa dhiki sana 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 tena sana. Nguo nilikuwa sina, naomba kwa watu. Kwa hiyo Mimi maisha yangu yalikuwa mabaya, mabaya mno. Tena yalikuwa yanasikitisha sana. Kweli kabisa, hata ukiuliza wanakijiji nafikiri watakueleza namna hiyo. Kwa hiyo sasa hivi mimi naona TASAF imeniinua sana kimaisha na kimaendeleo. Kilimo nimelima mashamba haya hapa ndo ya kwangu. Nikichukua TASAF, yani nikichukua TASAF naitoa kusaidiwa kulima palizi, hata kuna yani, tukianza kulima mara ya kwanza kilimo chetu tunalima mara mbili. Tunalima mara ya kwanza nasaidiwa, mara ya pili kama sasa hivi ndo palizi tunasaidiwa. Hata kukatakata nitakuja hii faida ambayo nitaipata hapa naitoa kusudi gani nisaidiwe kuvuna haya mashamba. Alafu sasa hivi nimefanya hivi kwa ajili gani? Yani TASAF ikichukua muda mrefu sitahangaika sana, kwa sababu nitachukua hii faida. Mi kitu kikubwa nalinda mtaji usipotee. Nikishapata ile faida naweza nikaitumia kama kuibakisha na ibakisha naye kwa namna nyingine, kwa sababu kuna dharura huwa zinatokea. Ndio nakujaga kufanya hivyo, nafanya hivyo mimi. Ukubwa wa mashamba yangu ni ekari 4. Kama unavyoona hapa, na uwele na mahindi yale pale, kuna viazi kule, kuna viazi kule pembeni hivi, kuna viazi kule ambaye ni zao la biashara. Kigenge changu nauza sabuni, mafuta ya mboga, mafuta ya kujipaka, nauza penseli, daftari, makaunta na peni pia.
Nini hasa matarajio ya Bi Martha Lakati?
Ninategemea, yani jinsi nilivyokuwa nawaza mimi, hizi tafali nitakuja kuziongeza ili nijenge nyumba nyingine hapa bora zaidi. Nilikuwa nategemea hivyo. Mwaka huu nilikuwa nategemea nijenge nyumba hapa iliyo bora zaidi kuliko hii ninayokaa sasa hivi. Zile tafali zilikuwa 40 kama sikosei, sijui 50. Yani pale ndio hesabu silijui. Nimelisahau muda mrefu. Nimefyatua hapa hapa nyumbani, nimenunua nani mifuko ya sementi, nikaja kuzifiatulia hapa hapa, nikazimwagilia hapa hapa, nikaziweka pale. Ni za muda kwa sababu nilikuwa na malengo ya haraka, lakini kutokana na pingamizi mbalimbali nikawa nimerudi nyuma. Hizi tafali niliuza viazi. Nitaka kuongea kikwetu eti. Niliuza viazi, alafu baada ya kuuza viazi nikanunua mifuko miwili. Nikatengeneza hizi tafali. Nikakaa baada ya muda naye, maana viazi huwezi ukavuna. Wakati huo nililima vingi. Niliuza viazi mashamba, unauza awamu, nauza hili, alafu nakuja kuuza na shamba lingine. Nikaja kuuza lingine tena, naye nikafanya hivyo hivyo. Nikafiatua tafali tena kwa mara ya pili kwa mifuko hiyo mingapi? Miwili. Kwa hiyo ndio nilifanya kitu kama hicho.
Pamoja na jitihada zote hizo, Bi Martha anawategemezi na vijana ambao kwa sasa wanaweza kumsaidia kusukuma gurudumu la maendeleo.
Mimi nimenufaika kwa TASAF tangu walipoianza tu, maisha yangu yakawa yamebadilika. Nilikuwa na maisha magumu sana. Nilikuwa naishi nyumba ya tembe, na baada ya hapo watoto wangu kukua kua wakanisaidia, nami nilisaidia hii nyumba bati 5, siwezi kusema nyingi, ni 5. Alafu nikasaidia na makoa. Nina wajukuu watatu na kaka yangu ambaye ni kilema ni wa 4, na vijana wangu naye wapo, tuko kama watu 6 hivi.
Huyo alikuwa ni Bi Martha Lakati, na sasa tumuone Bi Laheri Ngoi, mwana mama shupavu huyu ambaye aliweza kusimamisha nyumba, kulima, kufungua duka la bidhaa za nyumbani.
TASAF ilivyoingia tu nikawa najitahidi najiwekeshea hela yangu kidogo kidogo. Kwanza nilikuwa na ujenzi hapo, nikawa nanunua bati moja moja, nikafikisha mabati 10, vijana wangu wakanichangia, nikajenga nyumba, ndio hiyo hapo mpya, bado sijaimaliza. Alafu baadaye tena nikaona yani nijiendeleze tu kiaina, kwa sababu kijijini hapa yani fedha ni shida. Nikaona tu nijenge kakibanda hapa. Kijana wangu akanishauri, mama, jenga kakibanda, kama utakuwa na hiyo hela unaipewa utapata nani msaada fulani hivi kwa wanafunzi.
Kwa sababu hela ukiwa nayo unatumia kwa shule na matumizi yako. Nikajenga kibanda, nikafungua. Kwanza nilianza kuuza dagaa dagaa hivi, alafu baadaye ndio vijana wangu wakaniongezea na mimi nikawa najiongeza na hiyo hela ya TASAF, ndio nikaendelea kama sasa hivi. Kwa hiyo TASAF nimeona mimi inanipa matumaini mazuri kwa sababu nimejiendeleza mpaka nimefikia mradi huu. Nimeona TASAF ni nzuri, sio mbaya. Kwa sababu nikipata hela nanunua kama nani kreti tatu hivi zinanipa faida naongezea. Nikinunua sijui nini hapo, alafu na kwenye mchezo naye nacheza kule, nikienda kukopa kwa wenzangu nakuja kununua kama sukari, mchele kwa ajili ya TASAF. Kwa hiyo mimi nimenufaika kidogo ingalao. Ndio mnavyoniona maendeleo yangu ndio haya. Sio mbaya TASAF.
Je, Bi Raheli mwanzo alikuwa akifanya nini?
Ila dagaa nilikuwa bado nauza pale nyumbani kwa sababu nilikuwa bado sijajenga kibanda. Baadaye ndio nikajenga kibanda nikawa nauza hapa. Alafu baadaye ndio ni hela zingine kwanza kabla ya kujenga hiyo nyumba, si baadaye ilivyopigwa bati nikawa najiwekesha kucheza huko na wenzangu. Sasa kule kwa wenzetu siwaga ikifika wakati fulani unakopeshwa kama 200,000 au laki ngapi, kwa sababu tulikuwa tunacheza kila Jumatano, yaani kila wiki Jumatano unapeleka hela pale. Ukitaka kukopa unakopa hata 500,000 wanakupa, maadamu uje urudishe. Sasa hiyo hela mimi nilikopaka 200,000 ndio nikanunua vitu, alafu kijana wangu mmoja naye akasema mama, mimi niko tayari na mimi kukuongezea, ndio kaniongezea vitu vingine, lakini nikawa najiendeleza mimi mwenyewe. Nilianza mwaka 2018, 19 nikawa nauza uza, alafu baadaye nilivyojenga hapa ndio nikafungua haka.
Ni Bi Raheli Ngoi kama walivyo wanufaika wengine katika mpango, naye amejiunga katika kikundi cha kuweka akiba na kukopesha. Hebu tuangalie jinsi anavyojinasibu kufikia mafanikio hayo makubwa.
Kwenye kikundi tuko 40. Alafu na kila Jumatano huaga tunapeleka 2,000 mbili. Hela hizo ndio hiyo hiyo 2,000. Yani kila Jumatano, yani kila wiki unapeleka shilingi elfu hizi mbili. Alafu tena kuna mchezo tena tunasema mchezo wa vyombo. Yani unaenda na elfu hizi tatu, ingine unaigawa unaipeleka upande wa vyombo, ingine hisa kubwa tunavyosema. Sasa hiyo hisa kubwa huaga tunavunja mwezi wa 12 tukianza mwezi wa kwanza. Lakini vyombo huaga kila ukipeleka pale anachukua pale pale. Mkikusanya pale watu 40 anachukua, yani majina si tumeorozeshwa hivi. Jina likifika yule anachukua hiyo hela. Jumatano ijayo anachukua mwingine, yani kwa elfu elfu hiyo. Ina maana ni shilingi 40 mnaipewa kwa kila wiki. Hiyo ni mchezo wa vyombo. Lakini hii hisa kubwa ya shilingi 2,000 waga tunakopeshana ukitaka kukopa, lakini kuvunja ni mpaka mwezi wa 12.
Unajua kuwa Bi Raheli ni mchumi? Angalia jinsi alivyoweza kuchangisha fedha ya ruzuku na hatimaye akafikia hatua kubwa ya kimaendeleo.
Yani TASAF ilivyoanza tu, ilivyoanza nikawa nakata bati hili moja. Tena kipindi hicho bati moja lilikuwa linauzwa 16,000. Nikipewa TASAF 36,000 na kata yangu nani bati hii moja naenda kuleta bati na wekesha mpaka nikafikisha nani mabati 10. Sasa na huku vijana wangu nao wakanisaidia kufyetua tofali na wanangu naye tukafyetua matofali hapa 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 nyumbani ndio tukajenga. Na mimi nikawa naye nipo kiaina. Baada ya jengo hilo kusimama ndio nikaanza vitu vingine.
Na sasa tuelekee moja kwa moja kwenye kijiji cha Muungano. Nafurahi kwa sababu Bi Jamila Dule ndiye ambaye tunazungumza naye na ametupokea kwa maneno ya kufurahisha, ambapo yeye ndoto zake kubwa kabisa anatarajia kuwa Mo. Tunamfahamu Mo Dewji, lakini huyu atakuwa ni Jamila Mo kutoka kijiji cha Muungano huku Singida, ambapo yeye anatoka pia katika eneo la Ikungi. Anatueleza mengi. Hebu tuone jinsi ambavyo anajipambanua.
Biashara ya mtumba ilikuwepo kwenye ndoto zangu kwa sababu nilikuwa msichana, nilikuwa naipenda sana.
Bahati nzuri nikaandikwa kwenye TASAF, mnufaika wa TASAF, nikaona nifanye hiyo biashara. Nilianza biashara nikiwa na shilingi 60,000. Nikawa naenda nachagua nguo, nikawa nauza minadani. Kwa mpaka sasa nauza mtumba. Nilikuwa nanunua nguo za 1000 moja, nikawa nauza 1500 au 2000. Nikakuuza mtaji nikafikia 200,000. Nikaungana na rafiki yangu tukawa tunafungua belo. Kwa hiyo nilikuwa nazungusha tu kwa watu, manyumba ya watu, kwenye makundi ya watu. Mpaka sasa nauza mtumba. Naenda minadani nikiwa nabeba nguo nyingi. Kwa hiyo naenda nauza uza huko. Naangalia na faida iliyopo. Kwa hiyo nikipata faida kidogo, huo mnada nastopisha kwenda.
Katika kilimo amefanya nini Bi Jamila Mo?
Ulezi kama ulezi, ulezi una faida kubwa. Kwa mfano unaweza ukapata gunia zako 10, gunia moja ni shilingi 100,000. Kwa hiyo ukipata hizo gunia 10 unaenda kwenye malengo. Na mihogo kama mwaka jana nilivuna mihogo vizuri, kwa hiyo nilienda kwenye malengo. Nikanunua mbuzi zangu 2 na mahitaji madogo madogo nikapata. Nafuga mbuzi na ng'ombe, sasa nina ng'ombe 2. Na nina nyumba haijakamilika, ipo kwenye lenda. Nilikuwa nachukua tu ule mtaji wa mtumba, nachota kidogo, nalima ulezi na mihogo. Ndo nikajenga ile nyumba. Nataka niwe mfanyabiashara, niwe hata nafungua belo kubwa mimi mwenyewe, niendelee kuuza mtumba, nitoke kwenye umaskini.
Lakini hakuishia hapo kuonyesha alichokifanya katika jitihada za kujikwamua kwenye umasikini. Pia ana neno kwa wanufaika wenzake na jamii nzima ya Watanzania kwa ujumla.
Nawapa ushauri wasiwe wanachezea hela za TASAF, wao wanatumia vizuri kama mimi ninavyotumia hela ya TASAF. Nawaambia wanufaika wenzangu wa TASAF, wakipata hela ya TASAF wasichezee, waende kwenye malengo. Wafanye hata biashara ndogo ndogo za nyanya, wafike kwenye malengo kama mimi ninayeuza mtumba.
Sasa tunaingia katika kitovu cha mji wa Ikungi. Hapa ni kijiji cha Ikungi, ni kijiji ambacho kimebeba jina la halmashauri ya wilaya ya Ikungi. Ndani ya soko kuu la Ikungi tunakutana na wanawake wajasiriamali wawili. Kwanza ni Bi Amina Hamis, pili ni Bi Khadija Maliwa. Hawa ni wafanyabiashara za genge ndani ya soko hili kubwa la Ikungi. Hebu tupate nafasi ya kuwasikiliza wanalipi la kutujuza katika harakati zao za kujikwamua kutoka katika umasikini.
Maana nililimaga kunde mwenyewe. Hasa hapo nikawa nanunua nini? Mafuta. Lakini kunde nililimaga mwenyewe. Kipindi hicho lita sijui ilikuwa sijui kama 2000 hivi, sio kama sasa hivi. Maana sasa hivi yana bei. Hiyo hela ilipatikana wakati nimeanza kuuza bajia pale, ilipatikana kama 20,000 hivi. Alafu baada ya hapo nikakopeshwa hela na mtu, ndio nikaanza kuagiza ndizi. Nikaanza kuchukua ndizi pale mjini. Baada ya kuchukua mjini, nika nani yale ikawa nzuri nzuri kidogo, ndio nikafanyaje, nikaanza kuagiza. Nikiagiza navundika mwenyewe, nauza. Nilikusanya kusanya, baadaye nikaenda kuleta nini? Ndizi, nikaanza kuagiza ndizi. Nikaanza kuagiza ndizi kidogo kidogo, nilianza sijui na mikungu kama 5 hivi. Tunazitoa kule Bukoba. Baada ya hivyo tukaendelea tukaendelea, nikawa naleta mikungu mingi mingi. Hasa Baada ya kuleta, nilikuja kupata changamoto hapa katikati. Nilivyopata hiyo changamoto wakati nimejifungua, tukaleta mtu wa kuniuzia kibandani miezi miwili. Baada ya hiyo miezi miwili akala hela yote, baadaye akarudi kwao, akaacha madeni, tukawa tunalipa, tunafanya biashara, tunalipa hizo hela za watu. Baadaye ndio tukaanza tena mdogo mdogo. Ndio sasa hivi nimeanza tena, niko nauza nyanya, vitunguu, hata hatimaye nimeagiza ndizi, ziko njiani, naona zitakuwa zimepandishwa, zinatoka Bukoba.
Kwa kweli TASAF imetupa manufaa sana. Siku za nyuma huko nilivyokuwa sijajiunga na TASAF, nilikuwa na maisha yangu magumu. Kwa kweli TASAF inatukwamua wakina mama. TASAF inatukwamua. Nilianzisha mradi wangu hapa sokoni. Nilianza kidogo kidogo nikipewa hela za TASAF. Nilianza na mboga kidogo, matembele, chainizi, mchicha. Baada ya hapo hizo hela nikaziendeleza, nikaanza kununua nyanya. Nilinunua nyanya, nikaanza hapa kuna karoti, kuna nyanya, kuna bamia, kuna majani ya maboga. TASAF kwa kweli imetukwamua. Vile vile nilijiendeleza, vile vile nikajiunga na kikundi. Wanawake wa TASAF tukakaa, tukapanga tujikwamue vipi kwa ajili ya maendeleo yetu, kusomesha watoto. Kwa hiyo tulijiunga na vikundi vya vikoba. Tulivyojiunga na vikundi, tukaanza kwanza, tukaalikana, tukakaa, tukaunda vikundi, tukaanzisha bustani za mboga mboga. Tulivyoanzisha bustani, tukaanza kuuza mboga mboga, tukapata hela, tukaanzisha vikundi, tukaomba mikopo halmashauri, tulipewa mikopo halmashauri. Na sasa hivi tumefikia akina mama wale tuliojiunga na kikundi, akina mama wa TASAF, tuna shamba letu hekari 4 za alizeti. Kwa hiyo tuko vizuri kwa kweli. Naishukuru serikali yetu kwa kutufanyia mpango wa TASAF. Vile vile nimesomesha watoto. Nilikuwa na hali ya duni kabisa, nikasomesha watoto. Sasa hivi watoto wangu mmoja ameshamaliza chuo kikuu, mwingine yuko campus, yuko Mbeya, chuo cha Mbeya. Kwa hiyo nashukuru sana serikali yetu kwa kutuwezesha sisi wanawake kwenye TASAF. Maana mashamba ni ya kukodi, silikuwa sina hela za kukodi, badala ya TASAF nikapata hela za kukodi mashamba na nimelima mashamba. Nyumba nimejenga. Nimejenga nyumba nilipopewa TASAF kwa hizi biashara ndogo ndogo zangu, nikanunua matofali ya kuchoma, nikasimamisha nyumba, mpaka hivi nina nyumba nimeikarabati vizuri kabisa.
Naam, mtazamaji wa Channel 10, kama ndio kwanza unajiunga nasi, tulishaanza lakini haujachelewa. Kipindi hewani kinazungumzia utekelezaji na shuhuda za wanufaika wa TASAF ikitekeleza mpango wa kunusuru kaya za walengwa. Sasa tuhitimishe kwa kumsikiliza Bwana Baraka Hassani, anatoka katika kijiji cha Puma. Yeye ni mfugaji wa mbuzi. Huyu hapa Bwana Baraka.
Mradi kama huu mimi naona kwa binafsi yangu umenisaidia kiwango kikubwa, kwa sababu hizi fedha nilizokuwa nikizipata huwa nazitumia kwenye kusomesha watoto na isitoshe katika matumizi mengine yanayowahusu wao madogo madogo. Kwa kweli mimi mwanzoni kabisa nilianza kupokea hii ruzuku ya mradi. Nilivyoipata raundi ya kwanza kabisa nikaanza nikachukua mbuzi kama wawili wadogo wadogo nikawawekeza. Raundi inayofuata tena nikaongeza wawili tena, majike mawili yakawa majike manne, nikawa na balansia, na hapo hapo wakawa ndani ya uzao wakawa wanazaliana. Walivyokuwa wanazaliana zaliana, nikafikisha kama mbuzi 15, nikawa pruni kwa ajili ya kupelekea wanafunzi mahitaji mengine shuleni. Ikawa imenisaidia vile vile.
Na kuna wengine bado wako shuleni vile vile, nikikwama katika mahitaji mengine huwa napunguza na nauza kama watatu wanne, narejesha kwa wanafunzi. Wengine nanunulia chakula. Kwa kweli, kwa jumla mimi nashukuru. Nashukuru kuwepo kwa mradi kama huu wa TASAF.
Nini matarajio ya Bwana Baraka katika ufugaji wake?
Matarajio yangu mimi hasa ni kuwafuga hawa mbuzi. Nitakapokuwa nimeshawafuga hawa mbuzi, nahitaji kujiendeleza au kujenga nyumba kupitia mfumo huu na kwa msimamo wangu nilokuwa nao mimi. Kwa sasa hivi hapa tayari kiwanja ninacho. Isitoshe hapa kuna bati nimeshanunua bati kama 15. Mbuzi kama mbuzi hawa huwa nauza, nachambua wale wakubwa wakubwa na watoa. Nikishawatoa nabakisha hawa wadogo wadogo, naendelea kuwafuga fuga hivyo hivyo. Wakishafikia hatua ya kuuzwa na wauza, nanunua kile ambacho kinahitajika kununuliwa, niendelee na ujenzi.
Kwa maelezo hayo kutoka kwa Bwana Baraka Hassan kutoka katika kijiji cha Puma, leo ndio tunakamilisha kipindi chetu cha TASAF. Panapo majaliwa, tukutane tena wiki ijayo. Kwa muda wote ulikuwa nami msimulizi wako Samira Kiango. Nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi ambavyo vinaendelea kutoka hapa Channel 10. Asante na kwaheri.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.